Mheshimiwa David Silinde, atamiwa Timothy Paul Mzava kule Msekwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia hotuba ya Wizara ya Kilimo. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijakwenda kwenye hoja kama mbili tatu za jimbo langu, jambo la kwanza ni washukuru sana wananchi wa Momba ambao wamenipa ushirikiano mkubwa kwa kipindi cha miaka 5. Ni shukuru vile vile serikali ya awamu ya 5 kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ninayasema haya kwa sababu wananchi wa Momba wamenituma niyaseme haya, na wanasema kitu kimoja ambacho niliambiwa kule Momba: ukienda bungeni fanya siasa zinazovuka mipaka. Hicho ndicho walichoniambia. Na mimi kama mwanadiplomasia ninayetarajia kuwa mwanadiplomasia mkubwa siku za mbeleni, lazima nifanye hivyo. Lakini kikubwa ni kushukuru vile vile na wewe Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano wako na utendaji kazi wako mkubwa ambao umeuonyesha kwetu katika kipindi chote cha miaka 5. Wananchi wa Momba walitamani kweli wasikie nina wajibu, lakini niwaambie tu kwa kifupi, tumesikia kwenye vyombo vya habari mbunge wao amefukuzwa kwa kutimiza wajibu wake wa kibunge, jukumu ambalo wao ndio walinituma kuja kulifanya katika bunge lako. Na mimi natambua nina wajibu kwa taifa langu, nina wajibu kwa wananchi kwa maana ya jimbo langu, nina wajibu vile vile kwa chama changu, lakini nina wajibu kwa dhamira yangu pia. Kwa hiyo haya yote nimekuwa nikiyatekeleza kwa kipindi chote na nitaendelea kufanya, na ninaamini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi wa 10 tutarudi tena na tutaifanya hii kazi ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Momba wanashukuru sana kwa mradi wa maji wa Naming'ong'o ulioko makao makuu ya Chitete. Mradi ule umeleta matokeo makubwa sana. Leo ardhi imepanda thamani, tunazalisha muda wote, hatuna tatizo kama ambayo yalikuwepo awali. Mradi huu tuliuomba miaka mingi na katika kipindi changu umeweza kutekelezeka. Lakini tuna maombi mapya. Maombi tunataka kwenye bonde la Kamsamba kule serikali iweze kuangalia na kule kupeleka mradi wa umwagiliaji, kwa sababu tuna idadi kubwa ya watu kule karibu na Ziwa Rukwa. Mkileta mradi, naamini tutapata faida kubwa kama ambavyo wamepata wananchi wa eneo la Chitete, kata ya Chitete, tarafa ya Msangano. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia athari ya COVID-19 katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. Nikiri wazi kwamba COVID-19 kwa maana coronavirus ni janga la dunia nzima, sio janga la Tanzania peke yake, wala sio janga la Chama cha Mapinduzi au la Chadema. Hili ni janga letu sote na tunapaswa tupambanie hivyo. Na Mheshimiwa Spika, nililizungumza hapa siku tatu zilizopita, duniani kote vyama vyote vya siasa kwenye kila nchi vinaungana kwenye matatizo ya pamoja. Vyama huwa havishindani kwenye matatizo ambayo yanaweza kupelekea vifo vya wananchi wake. Kwa hiyo nimeona tutumie fursa hii kuwaambia Watanzania matatizo makubwa, kuna matatizo lazima muungane. Mnaweza mkatofautiana kwenye mitazamo, lakini anapofika majanga makubwa kama haya, unaweza kuona pale President Trump na Nancy Pelosi ambaye ni speaker wa pale wamekuwa na tofauti zao, lakini kwenye janga la corona unaona wote wanazungumza lugha moja ili kusaidia taifa lao. Kwa hiyo kwenye majanga kama haya yanapotokea, tungependa bodi ya NRFA pamoja na bodi ya mazao mchanganyiko katika kipindi cha sasa ianze kununua yale mazao, lakini wakati huo huo waweze kutoa fursa kwa wananchi kuuza yale mazao yao nje ili waweze kupata faida zaidi, kwa sababu hakuna tatizo linalokuja bila faida. Kuna upande kunakuwa ni tatizo, lakini na sisi lazima tufikiri kichumi, kwamba ufikiri namna gani tunaweza kutumia nafasi hii ili kuwasaidia wananchi wetu waweze kunufaika. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Spika, halmashauri ya Momba Sisi kule moja ya zao tunalolima la biashara ni ufuta. Sasa imeletwa mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye tarafa kule ya Kamsamba, kwa maana ya kata ya Kamsamba, Mpapa, Ivuna na Mkomba. Sasa hivi kuna shida kidogo kwa maana ya wananchi wale, kumekuwa na mgogoro na wananchi wamebaki na ufuta wao nyumbani, hawapeleki pale kwa sababu kuna tatizo hapa lililotokea ni kwamba wananchi wameletewa elimu ya stakabadhi ghalani wakati wa mavuno badala ya kuambiwa kabla ya mavuno. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Sasa wananchi mpaka sasa hivi hawajui faida yake. Leo wananchi wanaambiwa peleka mazao yako ghalani, alafu baada ya siku 4 siku 5 ndio bei itapatikana. Sasa katika hali ya kawaida wananchi wana prefer more cash recently, yani wale wachuuzi wanapokuja kule kwa wanakijiji wananunua kwa wakati huo huo na kutoa hela pale pale. Sasa leo mwananchi unamwambia peleka mazao yako ghalani alafu utapata hela yako baada ya siku 4, hakuna mwananchi anayeweza kuelewa. Kwa hiyo jambo langu ambalo naiomba serikali, cha kwanza iende ikatoe elimu kwa wananchi na kuonyesha faida kubwa kwenye hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, namaliza tu kwa sekunde moja, lakini la mwisho tu ni kwamba sekta ya kilimo mchango wake umekuwa mkubwa sana kwenye pato ghafi la taifa. Sisi wote ni mashahidi, zaidi ya asilimia 28 kila mwaka. Lakini uwekezaji wake uko chini. Utaangalia hapa uwekezaji kwa mfano mapato ya ndani yamepelekwa asilimia 49, lakini kwenye mchango contribution yake kwenye GDP ni kubwa sana. Kwa hiyo tunachoitaka hapa ni kwamba kwa sababu ni sekta inayoajiri watu wengi, ni muhimu sasa serikali ikaongeza kiwango kikubwa cha pesa kuhakikisha kwamba hii sekta inakuwa na manufaa na tija kwa wananchi wetu. Baada ya kusoma maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Asante.